Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Ni kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa ikionyesha Zuchu akiwa pale nyumbani kwake. Inavyoonekana ni kwamba usiku wa jana nyumbani pale kwa Zuchu kuna bomba la maji liliweza kuharibika, so ikasababisha maji kujaa ndani sana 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 sana. Bomba la maji lilipasuka, so ikasababisha maji kujaa ndani sana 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 sana. So hapa kuna video ambayo Zuchu bwana ameweza kuiposti akiwa jamani, anasema du, jamani jamani jamani, nyumbani kwangu kumekuwa na majanga, bomba la maji limepasuka, maji yamejaa ndani kwelikweli. Unaona bwana, maji yamejaa ndani kwelikweli, kila sehemu kuna maji. Zuchu anatupitisha mule kwenye nyumba yake, aisee, kumejaa maji sana. Yaani anatembea utazania yuko kwenye swimming pool. Hata mwenyewe anasema kwamba nyumba yangu jamani imegeuka kuwa swimming pool kwa sababu maji ni mengi sana. Maji ni mengi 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 sana. Sasa nadhani mimi nisiwe muongeaji sana kivile. Nadhani tuangalie hapo video ambayo Zuchu kaweza kuiposti, alafu baada ya kuangalia hiyo video nitapitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini kwa Zuchu hapa baada ya Zuchu kuwa ameposti hiyo video. So tuangalie hapo video.
Bomba likaamua kupasuka. Nyumba yangu ndo hali kama hii. Nyumba yangu nina ki swimming pool. Haijafungika, bomba imepasuka. Kwa mpaka hapa aje plumber. Bomba likaamua kupasuka. Nyumba yangu ndo hali kama hii. Nyumba yangu nina ki swimming pool. Haijafungika, bomba imepasuka. Kwa mpaka hapa aje plumber.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema usiku muda kama huu nyumbani kwa Zuchu kumejaa maji ndani baada ya kupasuka kwa bomba. Maana ilikuwa ni siku ya jana hiyo. Huyu akaja akasema kumbe jeuli yote hiyo tiles zake za Mchina na bomba pia la Kichina, akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Lakini nyumbani pale kwenye ile nyumba si amepanga jamani. So ingelikuwa labda lipo kwake basi hapo ndo mngesema kwamba bwana hizo tiles za Kichina au za vipi, lakini hapo kapanga manake wenda yuko anatengeneza anasuka nyumba yake ambayo ni bomba zaidi. Kwa sababu kwamba kafunge kwenye mita maji ataacha kuendelea kutoka. Anasema mimi hii ilinitokea usiku tumelala, sinki ya dining ikapasuka kibomba kwa chini, kwamba sinki ya dining ikapasuka kibomba kwa chini, maji yakaingia mpaka vyumbani. Tena tulikuwa tumelala fofofo. Nilipostuka niende chooni chumbani nikakumbana na bahari chini ya kitanda. Nikadhani ni chooni kwangu. Kwamba nikadhani ni chooni kwangu. Anasema wapi? Toka choo kwa public wapi? Anasema kwamba kusema tu nielekee sebreni we. Anasema bwana acha tu. Anasema kwamba tulitoa maji usiku mzima. Anasema ila pole sana, ni dharura tu hizo. Ndio kwamba ndio tukakimbilia nje kwa mita umbali wa mita kadhaa. Unaona bwana. So yeah, huyu hapa ameweza kuandika hivyo kwamba bwana alikumbwa pia naye na tatizo kama hilo. Kwa sababu kwamba chukua msaidizi ufunge mita kwenye koki ya nje. Anasema kwamba iliyounganishwa mabomba ila pale ukijisikia kwenda chooni ndio mtihani kweli kweli. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba cha msingi hapo ni kufunga mita iliyounganishwa na bomba. Huyu akaja akasema kwamba sasa unatuonesha ili iweje wasanii wa Bongo bwana.
Wanapenda sana attention. Ukifanya kimya kimya, kwani kuna ubaya gani? Vitu vingine hata sio vya kuweka mitandaoni, ni kutuchosha tu akili wakati tuko busy kuwaza bandari. Watu jamani, na hili swala la bandari imekuwa ni mtihani kweli kweli. So huyu hapa anasema kwamba kwani ungefanya kimya kimya Zuchu ingelikuwa vipi mama la mama? Mpaka unakuja kutuonesha. Huyu akaja akasema kwamba alikuwa wapi huyu jamani? Kwa sababu kwamba mpaka aje plamba, sijui namna gani. Kwa sababu kwamba unafunga sosi ya, anasema kwamba unafunga sosi ya maji kuja ndani, koki inayoingiza palipopasuka. Anasema unafunga mita ya maji ya DAWASA au unafunga mita ya maji ya DAWASA. Pole sana ise. Okay, so hapa anasema kwamba unafunga sosi ya maji kuja yanayokuja ndani au unafunga mita. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba du kweli, yani kitu kidogo tu clip mtu unachukua na kutuma, kwani haiwezekani kuweka private mambo mengine jamani? Kwa sasa kwamba alikuwa kudanga kwa Simba hajarudi ghetto mpaka maji yamejaa hivyo. Akaja akasema nyumba yako au unakoishi? Akaja akasema acha ushamba wewe Mzanzibari, limbukeni wa kwanza na mwisho kama Mwijaku. Akaja akasema anapoishi kapanga tairi za kwamba tairi za kijina sasa unatuonesha tukusaidie nini? Lakini alikuwa kwamba labda tairi za Kichina, sasa unatuonesha ili tukusaidie nini? Wakati Diamond Platnumz anakulala mbona hautuoneshagi? Yeye akaja akasema pole sana mai wangu, jata kubrace na kila kitu kitakuwa poa. Kwa sasa kwamba maji yamekosea, ilitakiwa yamchukue yampeleke mto Simbazi. Ya, eti mto Msimbazi, okay. Huyu akaja akasema kwamba aogelee. Huyu akaja pia akasema kwamba pole sana Zuchu, kila kitu kitakuwa safi. Afunga mita. Okay, sawa. So hapo watu wamemshauri sana kwamba bwana, hapo cha msingi ni kufunga hiyo mita, basi kila kitu kinakuwa shwari kabisa. Kila kitu kinakuwa shwari kabisa. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.